Jua mfagio kama ni kiboko sana kwa kukinga kwa vitu vibaya visikupate, kama ni mtu anakufuatilia mbaya, hata kama kujificha, yani mtu asikuone, ni kiboko sana. Utakachokifanya ni follow, comment, usikose kushare ili tuwe watu wengi. Mfagio huu nataka leo nikuelekeze jinsi gani utakachokifanya. Huu kama unavyoona, kama kawaida Dr. Emmanuel, utachukua kamfagio kama haka hapa, kama unavyoona. Utachukua na majani yoyote yale, majani yoyote yale. Mimi nimechukua majani ya ndimu. Haya hapa, majani ya ndimu. Utachukua mawili kama hivi, utambatishana yaangaliane, yani hivi, huku na huku kama unavyoona. Utachukua kamfagio kamoja tu, ule ule mfagio unaotumia, utachukua hivi kama hivi unavyoona, utafanya hivi kama hivi hivi, umeona? Aka kama labda kuna sehemu unaelekea, utaweka mfukoni, ama kama unajua ni nyumbani uchawi unawangiwa sana, weka kwenye kitanda chako unacholala au popote pale, ila kiwe chumbani, afu utanipa mrejesho. Ni uhakika kabisa hivi tu. Hii ni dawa tosha kabisa kabisa, hata kiwa mchawi kama anakufuatilia sana hivi, fanya hivi afu utakuja unipe mrejesho. Usizarau, follow, comment, fanya kabla hujatoa majibu. Utoe majibu kisha ona.